Mtazamaji, karibu. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutakuwa na waziri. Kumbuka kila siku ya Alhamisi lengo letu hapa Maskani ni kuwaleta mawaziri wetu ili watueleze yale ambao wanayafanya na sisi tujue wanachokifanya na tuwasaidie kutekeleza zile ajenda katika wizara hiyo. Na katika siku ya leo tumebahatika kuwa na waziri masuala ya Afrika Mashariki na pia vile vile maeneo kame, ndugu yetu Rebecca Miano. Karibu tena katika studio zetu za Maskani. Na kwa kweli wakati tulikuwa umeapishwa waziri, ulipambana na ukame ulikuwa umekuwepo, maana kuna kiangazi kikali zaidi. Sasa kama waziri, kama wizara yako, nini ambacho nadhani kwamba kinaweza fanyika kuhakikisha kwamba hiki kiangazi ambacho kinajirudia kila baada ya msimu na kufanya watu wataabike kinaweza kuokolewa vipi Kenya?
Asante sana Rashid kunialika siku ya leo na kuuliza maswali ya maana sana. Na tukianza sasa kukueleza niko na matarajio. Kwanza mazungumzo yetu yataweza kueleza vile wizara yangu inafanya kazi, na hili jambo ni la muhimu sana, kwa hivyo nashukuru. Lakini kabla sijajibu swala lako, ningetaka kukujulisha ama kukukumbusha kwamba eneo kame hapa nchini ni sehemu kubwa sana ya ardhi ya Kenya. Na ukiangalia utaona 80% ya Kenya iko ukame ama ukame zaidi. Halafu pia ukiangalia tu idadi ya watu wanaoishi eneo kame ni kama 40%. Halafu wanyama pori ni kama 80% na 90 kwanza. Na mifugo ni 70%. Kwa hivyo unaona hili eneo ni eneo kubwa sana na la muhimu. Ukiangalia mwaka uliopita na miaka miwili iliyopita, Kenya iliathirika sana kwa janga la ukame. Tulikosa mvua kwa misimu mitano mfululizo. Halafu mwaka huu karibu mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wanaoangazia hali ya anga walitarajia kwamba hata msimu wa mwezi wa tatu, wa nne na wa tano mvua haitanyesha vizuri. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata mvua zaidi ya vile ilivyotarajiwa. Kabla ya hiyo mvua, tulikuwa na shida kubwa sana. Tuliona ukosefu wa chakula, tuliona mifugo hata inafariki na kulikuwa na shida nyingi sana. Lakini ya furaha ni kwamba wizara yangu kwa niaba ya serikali tuliweka mikakati mingi sana kulingana na kupigana na hili janga. Tulipatia watu chakula, tulienda huko mashinani kujadiliana na watu, tulisaidia na chakula cha mifugo, tulipatia watu imani ya kwamba hili janga litaisha. Na tumeendelea vizuri. Wakati huu tumepata mvua, tumeanza kuona nafuu. Tumeanza kuona kulinganisha na vile tulikuwa mwezi wa tatu na hapo mbeleni. Tumeona kwamba hata ardhi imeanza kupona, tumeona chakula kimeanza kukua, wanyama wanapata chakula, kuna maji. Kwa hivyo hii ni tunaona ni vizuri kabisa.
Naelekea mahali pazuri. Nafurahi sana jinsi ambavyo mwanzo nakupa kongole kwa jinsi ambavyo unajieleza kwa umakini na kwa faida ya mtazamaji, nimeridhika na hilo. Na umeeleza mahali tulipokuwa, hali ilivyo hivi sasa na linapoelekea kwamba kuna matumaini makubwa kwamba huenda tusiteseke kama tulivyoteseka katika misimu mitano ambayo tuliweza kukosa mvua. Kama unavyojua waziri, ni kwamba jambo la ukame likifanyika, tatizo linakuja pale katika ukosefu wa chakula cha kutosha. Hapo ndio shida, hapo ndio watu wanateseka na kila kitu. Na wewe ulijaribu ulivyoingia kusaidia watu na kile chakula cha msaada. Lakini unadhani ni kitu gani kitatufanya kwamba kesho na kesho kutwa tusitegemee chakula cha msaada, lakini tuwe tuna chakula cha kutosha kama sisi wenyewe kama taifa?
Ni ukweli Rashid, Kupatia watu chakula haiwezekani kwa muda mrefu kwa sababu hata hakuna fedha, hakuna pesa, hakuna bajeti ya kununua chakula.
Naam.
Na pia mipangilio huwa ni migumu, kuna transport, kuna vitu nyingi sana zile zinaambatana na kupatia watu chakula. Hiyo kupatia chakula inafaa tuichukulie kama stop gap measure, kama plan fupi ya kupambana na njaa. Ukiangalia siku za usoni vile kile kinafaa tufanye, kwanza tuweze kuwa na maji ya kutosha kwa hizi sehemu kame.
Naam.
Tukiwa na maji ya kutosha, tutakuwa na ukulima, tutakuwa na chakula cha kutosha, mifugo haitaathirika. Kwa hivyo maji ni ya muhimu sana. Jambo la pili ni kujadiliana na Wakenya wale wanakaa sehemu za ukame ili waweze kuwa na activities zingine, biashara zingine, ndio hata moja ikiathirika kwa ukame, wako na ingine ambayo itaendeleza maisha yao.
Naam.
Nina furaha ya kwamba ukiangalia sera za serikali ya Kenya Kwanza imetilia maanani sana hili jambo la kulingana na hili janga la ukame.
Naam.
Tumeweka sera mwafaka ili watu wawe na udhabiti, wakuwe na hiyo resilience, ndio janga zitakapokuja siku za usoni.
Naam. Naam.
Kwa sababu Rashid, si ati hii ndio janga ya mwisho. Ukiangalia climate change vile kunaendelea, bado tutakuwa na janga zingine siku za usoni.
Naam.
La muhimu ni tuwe tumejitayarisha, tuwe tumejitayarisha kabisa ili tupambane vyema na hili janga. Kwa hivyo maji, ukulima na kutayarisha watu wetu, hizi zote zitasaidia.
Naam. Sasa kusaidia. Na unapozungumza vitu kama hivyo waziri, najua kwamba ni vitu ambavyo lazima vitalazimika. Kama kuna wakati fulani nilikuona unatembea na baadhi ya mawaziri ambao kama vile maji lazima kutalazimika ushirikiane na baadhi ya mawaziri wengine, na chakula lazima kuna waziri mwingine wa kilimo. Kimtazamo wako unadhani kwamba tunatakana kufanya nini kati ya hizo wizara zingine zikusaidie wewe kuhakikisha kwamba kile ambacho unakihitaji kama vile maji yapatikane kwa wingi, tuwe na vyakula mbadala katika sehemu, kama tunapanda mahindi tujaribu mazao mengine na vitu kama hiyo. Unadhani tutafanyaje kama ulivyosema, kwa sababu hili sio janga la mwisho na hali ya anga inabadilika, kesho tutaweza kusikia vitu fulani na tuwe tumejipanga kama taifa. Tutafanyaje kwa ule ushirikiano ambao unauhitaji wewe na hizi wizara ambazo zimekuzunguka hapo ndani kama?
Yes. Wizara yangu ukiangalia ile kazi tumepewa ni kuweka sera za hizi eneo kame.
Naam. Naam.
Lakini ukiangalia lazima tufanye kazi kwa karibu sana na wizara karibu zote.
Naam.
Ukiangalia wizara ya kilimo lazima tufanye kazi pamoja kwa sababu ya chakula na mifugo. Wizara ya maji ili tutatue tatizo la maji katika eneo kame. Ukiangalia wizara ya afya, eneo kame ina mahitaji mengi sana ya kiafya kwa watoto, wamama wajawazito, wamama wanaonyonyesha na Wakenya kwa jumla. Kwa hivyo inafaa tufanye kazi kwa karibu sana na wizara ya afya. Ukiangalia wizara ya barabara na ujenzi, lazima tuwe na sera na mipango ya kuendeleza hizo sehemu ili wawe na maendeleo kama sehemu zingine za Kenya.
Naam.
Ukiangalia widara ile inaimarisha usalama, hiyo ni ya muhimu sana.
Naam.
Lazima tuwe na usalama kuendeleza maendeleo kwa hizo sehemu za ukame. Na nimeangalia nikaona wizara yangu inahitaji kila wizara kwa hii serikali. Na ndiyo maana nimeona hata rais na serikali tumetilia maanani sana hii maneno ya sehemu kame. Katika mkutano, kila mkutano wa baraza la mawaziri,
Naam.
ninatarajiwa kupeleka mkataba ama cabinet memorandum kueleza vile hali ilipo.
Naam.
Hata ule mkutano tulikuwa nao wiki hii Jumanne, nilikuwa na hiyo cabinet memorandum, ninaeleza tumetoka wapi, nini wizara imefanya na siku za usoni tunaelekea wapi, vile tunashirikiana na mashirika ya kibinafsi ya nchi za nje na vile pia tunashirikiana na hizi wizara nimetaja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hili swali nimeona imekuwa juu sana kwa serikali.
Naam. Naam, bila shaka anasema kwamba ni ajenda mojawapo ambayo rais anaitilia maanani sana, na ndio maana anasema kwamba linazungumziwa katika kile kikao cha baraza la mawaziri. Sasa hivyo basi inamaanisha ana kila sababu ya kuhakikisha Wakenya wanafaulu, lakini sio peke yake, ushirikiano wa hizi wizara zingine zote ndio zitasaidia Waziri Rebecca Miano kuweza kufaulu katika swala hilo. Kuna swali nitakuja kukuuliza baada ya muda usiokuwa mrefu kuhusiana na short term na zile long term, ikija katika masuala ya sasa hicho chakula kuweza kupatikana. Maanake najua ulitembea ukatoa chakula, kuko ni hatua za dharura zile, lakini kuna ile jambo tukilifanya litatusaidia siku za usoni. Usipeleke chakula lakini ukaangalia watu wakiwa na chakula. Kwa hiyo tukirudi itakuwa nampa nafasi atuambie yeye na wizara na kama serikali wanajua ni mipango gani ile ya kudumu ambayo ikifanywa tutakuwa na chakula cha kutosha na ndugu zetu katika maeneo yale kame na kame zaidi hawatateseka kama walivyoteseka hivi vipindi vya misimu mikali iliyopita. Tarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.